Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi mno. Hapa tuko na mastaa mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwa Zuchu, kumpongeza Zuchu baada ya leo siku ya leo Zuchu kuvunja kimya na kuposti ujauzito wake, kuvunja ukimya na kuposti ujauzito wake. Kama ambavyo unaona hapo, Zuchu bwana kaposti hizo picha na kuandika kwamba growing love and eating for two, please be a chubby baby, akaweka emoji ya kucheka. Mwijaku kaja hapa akakomenta kusema na kusema alhamdulillah, Edmundi kazaliwa tayari, dume la mbegu, alafu akamtagi hapa Zuchu. So Mwijaku yeye anasema tayari Zuchu bwana kajifungua na amejifungua mtoto wa kiume. Anasema mashallah, alhamdulillah, Edmundi kazaliwa tayari, dume la mbegu. So inawezekana kweli kwamba bwana Zuchu mpaka kuja kupost hivyo, yani tayari kitambo sana. Lakini Maimartha alisema jana kuwa Zuchu bado hajajifungua na kesho ambayo ni Ijumaa atakuwa na baby shower. Au imekaaje? Wacha tuone, tutajua nani mkweli kati ya Mwijaku ambaye anasema kuwa tayari Zuchu kashajifungua au Maimartha ambaye anasema Zuchu bado hajajifungua na kesho ndo anafanya baby shower. Huyu anasema naitwa Zuchu Kiboko wa Vigagura, kaweka maimoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema mashallah. Huyu anasema kwamba wewe pambana na ghorofa lako linadondoka, we cheka tu, kamtagi hapa Mwijaku. Huyu anasema kwamba mapenzi hayaingiliwi, utaumbuka vibaya sana Mwijaku. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema Shamira Mshangama akaja hapa akamtagi Mwijaku akasema kwa nini Edmundi lakini? Huyu akaja akasema Mwijaku nataka kuokota hadi kwenye hodi za wazazi. Huyu anasema Mwijaku we pambana atoke WCB. Umezalilika kichwa mviringo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mimi nakuadmire sana, safari yako, mafanikio yako, mindset yako, ufanyakazi wako kwa bidii. Anasema keep shining love, we love you so much my msanii. Huyu anasema mama akasema kwamba Zuchu Mwijaku amekupa hadi jina la mtoto. Huyu akaja akasema Mwijaku umeulizwa we baba ama. Huyu akaja akasema kwamba mpuuzi sana Mwijaku. Huyu akaja akasema du hilo jina kwa sababu kwamba Mwijaku mbona Edmundi. Huyu akaja akasema mashallah, hongera sana mwanangu. Allah akukuzie, akutunzie, akupe afya njema wewe na mjukuu wangu. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu anasema Mungu ni mwema sana. Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo mtoto wa Simba wa kweli. Wale wengine wote mama zao hawakutulia bwana. Ukweli ndo huo. Da, tachambwa na Zari wewe. Mtafuta Zari maneno. Eti huyu sasa ndo mtoto wa Simba wa ukweli ukweli. Wale wengine mama zao hawakutulia. Huyu akaja akasema kwamba wa kiume hujaona kwamba wa kiume huyo hujaona Botaya na Rollers. Huyu akaja akasema kweli mai wangu huyo mtulivu mno. Huyu anasema kabisa na ndio mrithi wa halali wa mali zote za Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu umependeza sana. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema hongera sana my love. Huyu anasema hongera sana. Anasema watu mko active jamani, dakika kadhaa tu likes 16,000. Huyu anasema nimefurahi sana jamani, huyu ni girl huyu. Huyu akaja akasema kuwa comeback ya Mwijaku soon. Huyu akaja akasema alhamdulillah, Allah warinda watunze na wape afya njema mama na mwana. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, akaandika hapa Kiarabu. Huyu akasema kwamba chuma imekubali dadeki. Anasema na Simba rama Simba Dangote. Akaweka maimoji ya makopa. Huyu akaja akasema kuwa wow, picha nzuri sana niliyokutana nayo leo. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Anasema kwamba Queen just got promoted to mama. Huyu akaja akasema jamani, hongera sana Zuchu. Kama kweli unampenda Zuchu gonga like hapa kuonesha upendo na hongera kwa hili.
Huyu anasema Maimartha bado kalala, manake jana kalala shughulini, msimuamshe please. Huyu anasema mashallah, kipindi watu wanapambana kupiga kura kumchagua rais, wewe ulikuwa unafanya ushenzi. Huyu akaja akasema wao Zuchu wangu, kwa sababu kwamba kwa hiyo hii mimba ni ya Diamond, si ndio? Huyu anasema hapana, ni yangu mimi na wewe. Weza kwamba Watanzania mna makasiriko kwa sababu kwamba jamani ni masihara tu, don't take it too personal. Anasema anasemaje? Anasema mashavu. Huyu akaja akasema kuwa wakubwa wanafaidi. Huyu anasema kwamba wa kiume huyo, wa kiume huyo, kwa sababu kwamba nimetoka online kidogo tu, jamani narudi tayari nishapitwa. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema kwamba da Zuchu, reply to my comment please. Huyu anasema mimba imekuja imejua kukupendezesha Zuu wetu, mashallah. Haya, wambea leo kazi kwenu, Zuu atawale in Instagram. Kwa sababu kwamba nguo kama za mtoto wa Zuchu zipo dukani kwetu. Zipo dukani kwetu. Huyu anasema kuwa nasemaje? Wow, I'm so happy for you baby girl. Mwenyezi Mungu awalinde wewe na mtoto wako. Anasema I'm so happy. Huyu akaja akasema baby girl, kaweka emoji ya ku love. Huyu akaja akasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema chachi, Allah akuwekee inshallah. Huyu akaja akasema alhamdulillah. Huyu akaja akasema sasa tutolee wimbo kama ule wa Duduke. Anasema kwamba uishi milele, maana hali hii ni ya kila siku kwa wanawake, tukibeba tujifariji na wimbo wa kuwa mjamzito. Huyu anasema kwamba blessings. Huyu anasema tabia ya mimba, yani kila mtu anajua ulifanya nini ndo ukaipata. Huyu anasema aibu wataona wao, kwa sababu kwamba anko wake niko hapa, hongera sana. Huyu anasema wow, mashallah. Anasema ndio anatoka jela hapa, hongera sana Zuchu. Huyu anasema baba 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 jamani, wa mikoani mmefika.